Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Katika yale tumekuandalia mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News leo siku ya Ijumaa ya tarehe Oktoba 3 mwaka 2025. Nini kabisa kilitokea katika mji wa Rutshuru usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi? Mtazamaji, ubishi ni mwingi, hawa wakisema haya, wale wakisema yale. Nini kabisa kilichotokea siku ya Jumatano au usiku wa siku hiyo ya tarehe 1 Oktoba mwaka wa 2025? Nani anasema ukweli? Hapa Kuna Nini News inatoa habari kadiri zilivyodokezwa na pande zote. Ni kwako wewe unayetufata utakayeacha komenti yako kuhusu yale ambayo mwenyewe umeshuhudia, umehakikisha au umeamini kutokana na duru zako, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Tuanze na kitangazo cha mkuu wa M23 Bertrand Bisimwa kupitia ukurasa wake wa X iliyokuwa Twitter ya zamani. Mkuu huyo wa M23 amesema kuwa utawala wa Kinshasa, serikali inayoongozwa na Rais Felix Tshisekedi, ilishambulia kwa ndege isiyokuwa na rubani ambayo inaitwa drone, kama vile ndege zingine za kivita, maeneo iliyokuwa na wakaaji wengi na kusababisha mauaji ya watu wengi wasiokuwa na hatia yoyote, huku wakitoa mwito kwa watu wote nchini kama vile kimataifa kuona kile kitendo ambacho serikali imefanya. Siku moja baadaye, Lawrence Kanyuka naye katoa kitangazo cha aina hiyo hiyo akisema kwamba AFC M23 wana masikitiko makubwa kuona utawala wa Kinshasa umeshambulia maeneo ambayo kuna watu wengi ambao hawakuwa na hatia yoyote ile. Ikiwa hayo ni kutoka upande wa M23 AFC, serikali ya Kongo ya Kinshasa wao kufikia muda huu tunaopanda hewani, wao hawana chochote walichokisema. Serikali ya Kongo Kinshasa wao kufikia sasa hawajasema chochote kile. Nini basi kinachotangazwa na kusambazwa na walio wengi mitandaoni? Kwa mujibu wa duru nyingi za mahali hapo hapo Rutshuru na habari ambazo zinaambatana na baadhi ya duru za mitandaoni zimedokeza kwamba ilikuwa ni siku ya Jumatano mwendo wa saa 4 za usiku, ndege isiyokuwa na rubani inayoitwa drone ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na ndege zingine za kivita lililenga jengo au nyumba ya Skype kwenye kambi ya Pena huko Rutshuru, jengo ambalo linapatikana kati ya RTNC na ofisi ya vijana kwa jina la CTG, na ni nyumba hiyo ambayo lilikuwa jengo lililohifadhi vifaa vingi vya kijeshi vya M23 AFC, na ni nyumba hiyo ambayo ililengwa na drone au ndege isiyokuwa na rubani, ndani mkuwa full tank ya vifaa vya M23 AFC, na vyovyote vikateketea. Baada ya kuliharibu jengo hilo, M23 ililenga pia droni yenyewe ili kutaka kuiangusha. Kwa bahati mbaya kwao, kombora walilorusha halikufikia lengo, nalo likakwenda kuanguka kwenye baadhi ya nyumba. Zilikuwa nyumba tatu ambazo hizo zilibomolewa na kombora ambalo lilirushwa na M23 waliotamani kuangusha ndege iliyoshambulia vifaa vyao. Nazo nyumba tatu hizo ndiyo zinazoonekana kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba zilibomolewa au zilishambuliwa na droni za serikali. Lakini duru zilizotufikia zasema kwamba ikiwa nyumba hizo zilibomolewa, Ni kombora lililorushwa ambalo lilikuwa likilenga drone iliyoshambulia vifaa vyao. Nazo duru hizo hizo za mitandao kama vile duru za watu wa Rutshuru, wengi wasema yamkini hakuna raia hata mmoja. Narejelea kusema yamkini hakuna raia hata mmoja ambaye aliuawa. Ikiwa hivyo basi, nani anayesema ukweli? Naamini walioko Rutshuru wanaotufuata kwa muda huu kwa makini wajua ukweli pale ulipo. Basi tuyaachie majira muda. Na ni kufikia hapo, mtazamaji pia msikilizaji, sina cha ziada. Mwisho wa habari zetu kwa muda huu. Wewe ambaye bado huja subscribe, huu ni muda wako. Tafadhali usikose kujiabone. Gusa alama ya kengele pia inayopatikana upande wa kulia. Usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na duru zingine za mwisho mwisho tulizozipata zasema:
Grani hai unakucha e, wapa Rumangabo si drone li bombarde pale jana, na hapa Kiringa hapa Rutshuru basoda ba mingi walikufa, manake na nyumba zililungula. Sisi tulikuwa tungalia pa kubarabara tu hapa Nyongera, ilifika tu hapa Nyongera, mimi hapa Nyongera haikugusa kitu, ikazunguruka hapa kugaleri kwenye basoda wanapenda kunywa pombe, wakolonele walikimbia kimbia, walikuwa na convoy waliiacha direct, ewa balikie kamata saa kesho asubuhi. Na jana hapa kwa masomo ya nani ya badivi hapa Nyongera waliambia banani ba walimu wase bakimbize batoto hapa kwetu jana bakusoma hapa Nyongera. Sasa kule unakucha mchana mwema.
Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, nasema asante kwa kukubali kuandamana nasi.